Yes, mambo vipi? Bwana, familia ya James huwa najiuliza ni kwa kiasi gani wazazi wao wako proud na vijana wao. Yaani jana wametoka kuandika historia. Reece James na mdogo wake Lauren James wametoka kumwaga wino ndani ya siku moja, wamepewa mikataba mipya. Reece James amepewa mkataba wa miaka 6. Lauren James amepewa mkataba wa miaka 4 mpaka 2030. Reece James mpaka 2032. Naweza kusema kwamba ni ndugu ambao wameamua kujitolea maisha yao kwa ajili ya Chelsea. Sasa huwa najiuliza ni kwa kiasi gani wazazi wao wanajivunia watoto wao. Na wote wawili ni mafundi wa mpira. Lauren James kazi yake sio ya kitoto kule Chelsea ya wadada. Na huku Reece James wote tunatambua mziki wake, sio Chelsea wenyewe, sio sisi wapinzani. Sasa jana wametoka kupewa kandarasi mpya mtu wa dada yake. Miaka 5 Lauren, miaka 5 Reece James. Lakini mara nyingi nimekuwa nikijiuliza maswali kuhusu Reece James. Kwa nini Chelsea wanamng'ang'ania sana Reece James? By any means hawataki kumwachia Reece James. Just imagine umri aliokuwa nao Reece James. Na wote tunajua Reece James ni injury prone. Lakini Chelsea wamempa mkataba wa miaka 6 mpaka 2032. Reece James na Chelsea. Huyo hawezi kuondoka tena. Sio mchezaji ambaye unaweza kumpata katika mechi 10 au 15 mfululizo. Lakini pia sio mchezaji ambaye Chelsea wako tayari kumwachia. Sasa nahisi nishawahi kutengeneza video huko nyuma nikaongea labda Reece James ana karama ya uongozi. Tunasema ana leadership skills, ana uwezo wa uongozi kwa sababu ndio captain pale Chelsea. Kwa hiyo naona Chelsea wameamua kulinda utamaduni wao kwa kumbakisha Reece James, which is good, na ni historia sana kuona mtu na dada yake wanakipiga katika klabu moja na wamepewa kandarasi mpya ndani ya siku moja. Wanangu wa mikeka kama kawaida. Unajua huwa anacheka sana. Kuna kamtu huko kana beti kila siku kanapigwa na muhindi kwenye machaneli huko anapigwa na muhindi, lakini hajajiunga na chaneli yangu. Sasa sijui unasubiri nini au unafurahia kupigwa kila siku? Njoo kwenye chaneli yangu ya mikeka kule bwana, sisi tunabeti kwa faida. Hii nalisema kila siku, sisi tunabeti kwa faida, hatubeti beti. Chukua linki katika TikTok story, Instagram story, hapo nimeweka link. Ukienda katika Facebook story huwa naweka link kila siku, lakini kama umefika hujaona link bado sijaweka, nenda kwenye profile yangu ya Facebook, profile yangu ya Instagram ama profile yangu ya TikTok, utakuta pale nimeweka namba ya simu. Chukua namba, ni text WhatsApp niunge, nami nitakuunga moja kwa moja. Mnaoni text inbox za TikTok, inbox ya Instagram na Facebook, kule nachelewa kuziona message. Chukua namba, ni text WhatsApp niunge, nami nitakuunga moja kwa moja. Inakuwa rahisi pia kwangu, kwa sababu kama TikTok hawaruhusu kutumiana link katika inbox. Kwa hiyo cha kufanya, chukua namba yangu katika profile yangu hapa, ni text WhatsApp niunge, nami nitakuunga moja kwa moja.